Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, e bwana, habari ambayo imetufikia bwana ni kwamba bwana jamaa machachari kabisa, sukari yao Baltasar Ebang Engonga, moja kati ya watu ambao walipata umaarufu au wana umaarufu mkubwa sana sasa hivi hapa Afrika kutokana na vitendo ambavyo amevifanya. Huyu bwana yeye alikuwa amealikwa sorry, alikuwa ameajiriwa katika kampuni ya umma ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kudhibiti uchunguzi wa fedha wa kifedha huko nchini kwao Guinea Equatorial, yani Equatorial Guinea. Umeona bwana, Guinea ya Ikweta kwa Kiswahili. Umeona, kwa sababu kuna Guinea Bissau alafu kuna hiyo Equatorial Guinea. Sasa huko Equatorial Guinea ni kwamba huyu jamaa bwana amerudi madarakani, amerudi kazini. Umeona bwana, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa na expect kwa sababu jamaa bwana, kesi yake ili take over the internet kwa upande wa Afrika nzima mpaka Marekani. Kama ni mfuatiliaji wa documentary au peji za udaku za Marekani, The Shade Room na peji nyingine kama TMZ na nini, basi utakuwa unafahamu kwamba walishagusia Baltasar wakimuita kama P Diddy wa Afrika. So Baltasar bwana amerudi madarakani, amerudi kazini. Watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba amerudi rudi vipi bwana, hii kesi ameishinda vipi? Guinea kule bwana watu wanafuata sheria. Umeona bwana, hata kama ufanye kitu cha ajabu kiasi gani, lakini kama sheria kisheria hakuna vipengele ambavyo vinakugusa kisheria, basi unaachiwa huru. Umeona bwana, sheria inafuata mkondo wake. Kwa mujibu wa Baltasar au kwa mujibu wa kesi ya Baltasar ilikuwa inahusiana na issue ya kwamba yeye alikuwa anafanyiwa uchunguzi kuhusiana na kutumia madaraka katika ofisi ya umma ambayo yuko nayo kwa maslahi yake binafsi, yani ufisadi. Umeona eh? Kwa hiyo wakati wanamfanyia uchunguzi kuhusiana na ufisadi, wakatumwa watu kwenda kukagua gadgets zake kama kukagua kompyuta, simu na vitu vingine ambavyo anatumia kwa ajili ya kukagua, kuangalia kwamba je, yuko legit au kweli tuhuma za ufisadi ana hatia katika tuhuma hizo. Kwa hiyo katika ukaguzi wa kompyuta zake za ofisini ndipo hapo bwana wakakuta kwamba kuna hizo video akiwa anafanya mapenzi na wake za watu na watu wengine na wadada wengine tofauti tofauti katika kompyuta yake alikuwa ameziweka humo. Umeona bwana, hata kama ukificha vipi, wakitumwa ma IT kweli wanakuja wanazisanua tu. Kwa hiyo wakazikuta hizo video wakati wanamfanyia ukaguzi kuhusiana na kesi au tuhuma hizo za madai ya ufisadi katika hiyo shirika hilo la umma. Sasa walivyozipata hizo video ndo zikavuja. Sasa aliyevujisha sio Baltasar bali ni watu ambao walikutumwa kwenda kumkagua. Kwa wale walioenda kumkagua ndo wamevujisha hizo video. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa sheria, kuvujisha video ni kosa kisheria, sawa? Lakini kwa mujibu wa Baltasar, kesi jinsi ilivyo, hajavujisha yeye, kavujisha, wamevujisha watu wengine ambao walienda kumkagua. Kwa hiyo ina maana kwamba Baltasar alikuwa anatakiwa sasa wafungulie mashtaka hawa walioingilia privacy yake, kwa nini wamevujisha vitu vyake vya private. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi Baltasar alitakiwa washtaki, na ilisemekana kwamba kuna habari tulipata kwamba Baltasar aliahidi kwamba atawashtaki hawa watu waliovujisha video zake kwa sababu ni kosa kisheria walichomfanyia. Ukiachana na hilo, katika hizo video sasa, ukija ukiangalia hizo video, by the way, ukiwa na wanasheria wazuri kwa hapo tu, hata kama ukiwa na video gani hapo kesi hamna. Unaelewa? Kwa sababu ukiangalia tu at the first place mtu ambaye amevujisha zile video ni nani? Sio yeye, ni mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa anaishi nao kwanza wale. Kwa sheria, kisheria, ukiwa na sheria wazuri pale ilikuwa mchongo umeishia hapo. Lakini ukija ukiangalia hata zile video ni kwamba utagundua kwamba aliokuwa anafanya nao mapenzi mule ndani ni watu wazima, wanajitambua, wadada na mishangazi, watu ambao wana umri zaidi ya miaka 18. Umeona bwana, watu wazima wale. Kwa hiyo hakuwalazimisha, umeona bwana, ila ni makubaliano. Na hata kurekodiwa walikuwa wenyewe wana smile kabisa kuangalia kamera, wanatabasamu. Inasemekana hivyo kwa watu ambao wameangalia hizo video. So ni kwamba kama watu walikuwa wanatabasamu na walikuwa wameridhia kurekodiwa, sio kesi. Kwa upande wa Baltasar hana hatia pia, kwa sababu walikubaliana. Hiyo mbili. Kwa hiyo hajavujisha yeye, amewarekodi ndio, lakini ni watu ambao wana umri sahihi zaidi ya miaka 21 na wamerekodiwa kwa makubaliano. Kesi hakuna hapo. Wakirudi tena kwenye kipengele kingine ambacho inasemekana kwamba walitaka wamfunge nacho ni issue ya kwamba je, amewaambukiza maradhi yoyote kwa makusudi hawa wadada? Baltasar amepimwa, amegundulika kwamba hana maradhi yoyote yale ya Ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo kesi nyingine hiyo mwamba ame escape. Ukija sasa kwenye tuhuma za mwanzo za ufisadi hana hatia pia. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya yeye kutembea na wadada wengi kisheria sio kosa. Umeona bwana, yaani wewe ukiwa na wanawake sita nane hakuna kifungu cha sheria ambacho kinakuzuia wewe kutembea na wanawake nane kwa mujibu wa sheria za Guinea Equatorial. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Baltazar ameondoka free, hana hatia, na watu wakawa wanahisi kwamba okay, hata kama akiachiwa jamaa hatakuwa na maisha mengi, watu watamtoa uhai mapema tu, kwa sababu hawa washikaji ambao wameona wake zao wakiwa wanachezea wanaweza wakawa na kisasi naye. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za ndani ndani ni kwamba watu wengi sana wamemshukuru Baltazar kwa kuwaonyesha kwamba wake zao walikuwa sio waaminifu. Kwa hiyo Baltazar ametumika kama kipimo cha uaminifu katika ndoa za hawa wadada. You know what I'm saying? Kwa hiyo ndio hivyo mambo yalivyo. Na tuna picha hapa baadhi ya watu wamefunga, yani kuna picha za ndoa za wanawake, alafu kuna picha za baadhi ya wanawake ambao wameonekana wakiwa wanafanya mapenzi na Baltazar, mpaka waume zao pia picha zao zimevuja huko mtandaoni, zikiwa zinamuonyesha huku Baltazar akiwa yuko na huyu dada na anafanya naye mapenzi. Upande wa pili unakuta kuna picha ya mwanaume akiwa amefunga ndoa na yule yule dada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha kwa namna moja au nyingine, lakini still sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ni breaking news tumekutana nayo, ameandika kwamba Baltasar Engonga from Equatorial Guinea has been released and now he is back in with his family and guess what, he is receiving a hero welcome with love and a celebration right in his office. Umeona bwana, unaambiwa kwamba sio tu kwamba Baltazar ameshinda kesi na amerudi kushirikiana na familia yake, lakini kitu kikile cha juu zaidi ni kwamba Baltazar amepokelewa ofisini kwake kama shujaa. Yaani amepokelewa kwa upendo na ameonekana kama shujaa jinsi ambavyo amepokelewa ofisini kwake. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Baltazar bwana ametoka, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wadada wamefurahi kweli. Wadada ambao wanafanya nao kazi huko ofisini wamekuwa wakijichekesha chekesha haswa kwa Baltazar. Kwa hiyo Engonga ataendelea kutembeza ndonga kama kawaida. Hebu sikiliza hapa wadada jinsi walivyokuwa na furaha. By the way, hawaongei Kiingereza, wanaongea nadhani kama sio Kifaransa, nahisi ni Kifaransa hiki wanazungumza, lakini ukisikiliza tu vicheko inaonyesha kabisa kwamba wadada wamefurahi kweli kweli kumuona Baltazar amerudi kazini.
Murembo ya. Pero mala. ¿Pero qué haces ahí, ilustre?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu na pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.